Umetoka wapi mpaka leo uko hapo uliko?
Nimetoka mbali kwa sababu nilianza kuigiza rasmi 2004 nikiwa darasa la 4.
Mm. Okay.
Umeona? Kwao nikapitia sehemu mbalimbali, nikapitia makundi mengi, nikajuana na watu wengi, maproducer wengi, lakini nimepata wakati mgumu sana.
Mm. Mm.
Naweza kusema nimepata wakati mgumu kuliko wasanii wote wa kike.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu mimi ni mwigizaji mzuri na nina kipaji kikubwa, lakini nilikuwa napata nafasi nzuri, naitwa sehemu kubwa, maproducer wakubwa.
Mm. Mm.
Mtu anaambiwa kuna huyu msichana ana sifa 1 2 3 na ni mzuri, hebu mlete.
Uzuri in a way that shepu, sura au uigizaji. Maana kwa sisi hapa kwenye media houses, ukisema mzuri, she's good, maana yake ana kipaji.
Yeah.
Hawaangalii uso.
Yeah, ni hivyo, yani ni mzuri kwamba ukimweka kwenye kazi yako hakuangushi.
Na okay.
Sasa natoka, unajua najiandaa, naenda kufanya kazi kubwa, unajua ile.
Mm.
Kutokana na kipaji changu nakuwa na uhakika nikifika pale, kwa hii story nilivyoambiwa lazima nitapata nafasi. Ila nikifika sipati nafasi.
Mm.
Yaani na mtu ananiambia pale pale, anamwambia mtu ambaye amenipeleka.
Kwamba huyu hapana.
Kwa nini umemleta huyu? Wewe hukumuona? Huyu mwanamke mweusi sana. Yaani huyu mwanamke mweusi sana, kwanza atanipa shida.
Mweusi sana vipi? Yani rangi.
Yaani rangi yake mweusi sana. Kwa hiyo tukianza,
How does inaingia vipi na kazi?
ilikuwa tu nafikiri nilikuwa ni imani ya maproducer wengi kwamba ukiwa labda mwanamke mweusi haupendezi sana kama mwanamke mweupe, au labda sielewi, lakini ilikuwa hivyo
Waigizaji wengi iliwalazimu kujichubua kwa sababu ya rangi yao kutokubalika kipindi hicho.
sana. Na wengine wamejichubua ikiwa mimi nawaona. Kaja kwenye tasnia akiwa mweusi kama mimi na zaidi.
Mm.
Lakini sasa anavyoona vile mambo yanaenda, mtu anajichubua, anajichubua mpaka anakuwa mwekundu.
Yeah. Apate scene tu hapo.
Na ukiangalia wewe, ukiangalia miaka kama 10 ya nyuma, ukiangalia wanawake wengi walikuwa ni wenye rangi zao.
Mm. Na unakumbuka ni director gani huyo aliyokuambia kwamba huyu unamleta wa nini? Ukumuona alivyo mwanamke mweusi atanisumbua kuset cameras.
Siwezi kumtaja, lakini sana, na sio mmoja.
Is he famous?
Na ilifikia hatua sehemu mimi nilokuwa naishi,
I think mimi ningekuwa wewe ningetaja. Na ningemwambia kwamba uliniumiza au sio Choki?
siwezi.
And I'm taking this time kwenye hii platform kusema nimekusamehe. Labda kwa sababu ya maneno yako ulinifanya nikafanya kazi na kuamini kwenye sanaa yangu bila kujichubua mpaka leo nimekuwa hapa nilipo. It's about time, come on. Speak it out. Kweli kabisa.
Diva inaumiza sana, lakini mi bado na safari ndefu.
Ni nani alikuwa? Najua, lakini sisi hapa tupo Wasafi. Ni nani alikuwa?
Yes.
'Cause he needs to know or she needs to know kama ilikuwa haikuwa sawa.
Diva.
No, mi naona utuambie. Wewe unaonaje Choki? It's just speak it out.
Ni wengi, ni wengi, yani ni wengi.
Mmoja, wawili, watatu. Kabisa uliona maneno yake anayatamka hivi anakuambia.
Kila mtu na namna yake.
Alikuwa ni nani?
Kila mtu alikuwa kwa namna yake.
Ni nani?
Yani kila mtu. Ni wengi, lakini mimi safari yangu ilianzia kwa Tuesday Kiangala, Mr.
Ni nani?
Choose. Hakuwahi kuniambia mimi mweusi nisifanye kazi, lakini changamoto zilikuwa nyingi sana.
Mm.
Yaani yale mambo ya kukatishana tamaa yalikuwa mengi sana, kwa sababu nishai kupewa kazi, nafasi kubwa, nafasi nzuri, alafu nilikuwa nimeshajitoa maisha yangu yote kwa ajili ya hiyo kazi.
Alikukatisha sana tamaa. Mm.
Alafu inafika siku ya mwisho ambayo sasa ndo unaenda kufanya hiyo kazi, umeshafika, unaambiwa nini? Umefanya nini? Kwa nini ufanye hivyo? Kwa nini imekuwa hivi? Bwana basi aucheze, anacheza huyu. Yaani ni sababu kama vile kitu ambacho hakipo, lakini unaambiwa kwa sababu umefanya hichi, basi bwana,
So alikutreat like a nobody.
siwezi kusema, lakini
Yeah, si ndio hivyo Choki, that is what it meant. Kama alikuwa amekufanyia hivyo, it means alikutreat like a nobody.
Diva, wasanii tunapitia mambo mengi.
Alikutreat like a nobody? Mi niko serious kabisa.
Yes.
Asante, umekuwa mwazi. Nafikiri kwenye A to Z this is what we want. We want someone to speak maumivu yake, kuongea ukweli wake, alafu kuufanya ukweli ule uwe ni nguvu kumfikisha alipofika. Ukikutana na Tuesday Kiangala right now utamwambia nini?
Nitamshukuru. Nitamshukuru sana kwa sababu nimejifunza mengi sana kupitia, yani nimejifunza mengi sana kupitia group yake. Alafu
Ya ubaguzi.
mambo yalikuwa ni mengi.
Ya ubaguzi.
Mambo ubaguzi, kuonekana kwamba wewe hufai, yani kuonekana wewe ni hautoweza, wewe si chochote, unajua. Kwa mimi nikikutana naye nitamshukuru, nimejifunza vitu vingi, na ndio maana leo niko hapa kwa sababu nilikuwa nataka kuwahakikishia watu wote ambao walikuwa wananitreat hivyo kwamba mimi ni mtu mwingine na nitafika na lazima nifanikiwe.
Lovey dovey.